Bwana Jimmy Manzaka huyo hapa mwananchi, alikuwa anashuhudia mchezo kati ya Yanga dhidi ya Mashujaa 3-2. Kwanza tuko poa?
Kama kawaida baba. Show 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 show.
Show. Umeenjoy?
Kama Dube vile.
Kama Dube. Hat-trick ya kwanza kwenye ligi. Kwanza mlikuwa mnaisubiri kwa hamu gani?
Yaani hat-trick ya leo ni ya muhimu sana kwa sababu tunafungia kwenye nyumba ya ghetto. Hii uwanja waliita ghetto. Eti ghetto la wauni. Wakajifanya ya kwao. Nafikiri nashangaa mpangaji analilia kwa watu. Yaani unapanga afu unalilia kwa watu. Sasa ile hat-trick imekuja kufungia hapa hapa kwenye walisema ghetto lao. Na sisi tunaonyesha kama popote pale sisi tunafika ni kwetu. Na Dube ndio anafunga ile tatu lote hapa. Si hatuko watu oh, tunapata penalty na nani, tunaenda kwa pasta na mwanga mafuta. Dube alienda kwa pasta upako na tatu zimeingia hapa kwenye ghetto lao. Walicheza jana, tumecheza leo. Mwaga mafuta tamwaga nini? Mboga.
Wewe mko nao hapa yani.
Ah, tuko nao na wataama hapa. So unaona hat-trick zinaanza.
Mbona unasema wao ndio mtaama?
Paka oya nasema hivi, unaona uwanja wa KMC, kama waangalie vizuri hapa. Mpira zinakuja kuisha hapa. Yaani mechi yetu yote na mimi naomba TFF sasa hivi akuwa anapanga. Akicheza leo sio tucheze kesho. Yaani akiona matokeo yake kisha anakuja kuona matokeo yetu. Jana alifunga wapi mbili? Leo si tatu na tunaenda na mpira. Mechi ya kwanza goli tatu. Na leo ni Alhamisi, tungingia 4 ingekuwa sasa na Alhamisi. Tumewahurumia tu.
Mwahurumia. Lakini wanasema ni kama watu wanawamudu kupata goli mbili kwa Mashujaa, ni kama wanaamini kila kitu kinawezekana kwa Yanga hii golini kwenu.
Nasema hivi, Mashujaa ni timu kubwa, isingekuwa timu kubwa wangetoka kule Kigoma kuja kucheza na Yanga. Na isingekuwa timu kubwa wangeingia kwenye ligi. Sijui unaelewa? Timu ndogo zote ziko chini. Na ndio maana timu kubwa wamekuja. Na wao kama wao waliwahi kufunga Mashujaa nani? Goli ngapi? Sio washacheza na Mashujaa, si moja tu. Tena ya kumbulia hivi. Lakini tatu zimeingia huko. Na Mashujaa wanarusha mbili ndio kuonyesha mpira hiyo. Hiyo mpira na kama wangeangalia vizuri hao Mashujaa walikuwa wanakula hata 7 hapo. Sema tungewalisha 7 hapa Mashujaa, ungeona mtu amehama hiyo uwanja. Kesho kesho angekuwa huko na watahama hapa wanaenda Azam.
Kule mlikotoka nyie.
Ho ho. Mimi nakwambia wanahama. Wewe angalia timu. Hii timu iogope sasa hivi. Mimi nilikuwa mtu wa kufurahia, nilikuwa mtu wa kufurahia sasa hivi. Nilikuwa nafurahia performance kuzidi mpira. Lakini sasa hivi kuzidi matokeo. Lakini leo nimefurahia matokeo na nini? Na performance. Upako baba, upako.
Umelipa.
We upako. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye mkesha ya Mwamposa Ijumaa, nikaweka Yanga kwenye maombi, nikaweka kila mchezaji. Wewe sio hata Azizi kila wanaamka. Kila mtu anaamka. Shadrack simemwona leo, Kibwana Shomari usiseme. We
Unatamani nani afuate kwenda kwa pasta naye kidogo akapate maombi?
sisi sasa hivi tayari tutajua system. Kama wenzetu watabakia na masystem ya kujua kama tuende kwenye manyumba za Mbagala, tuende kwenye nyumba za Vingunguti zile za chinchini, sisi hatuna tena hiyo. Sisi tunajua sasa hivi ni mpako tu. Mpako kila kitu kinaisha. Mpako hat-trick zinaonekana. Kila kitu ni mpako tu.
Wewe ni burudani.
Burudani kwenda mbele.
Kasi ya mtani wenu haiwatishi kwa sababu naye pia anashinda mechi zake.
Sasa babu, timu yenye mabeki wanajifunga funga hiyo timu kweli hiyo. Ile Rasta FC mabeki wanajifunga funga tu. Mabeki wanajifunga funga tu. Pale hakuna, yani bora hata sisi mpinzani ndio anajifunga, anatufunga. Lakini wao mabeki ndio wanajifunga. Wanatepeta.
Eh?
Na wanatepeta. Na bado hivi Yanga nikwambia, unaona kisi tumefungwa mechi mbili kama sijui na Tabora ligi. Hakuna tena matatufunga. Na sisi lengo letu ni lile lile kombe. Lile lile kombe lile. Lile lile kombe lifanye 30 na ngapi? 31. Na lile lile kombe ndio tunaenda kuchukua. Hatuhangaiki, hatujali sijui nani yuko pale juu, nani yuko pale juu. Yanga ikiwaka hivi inawaka. Jumamosi tena naalika watu waje hapa. Jumamosi nafikiri tunacheza na Prison. Suni tu watu tena waje hapa. So kitu cha kufanya kwa sababu hii ni center hii. Hapa ni Mwenge. Sio kama Chamanzi, sio kama kwa Mkapa. Watu wetu tuko tunajaa. Ila ushauri wangu ndapatia viongozi wangu. Kwa ushauri wangu, hii uwanja hii tungeacha kuweka mambo ya VIP. Tungeacha kuweka mambo ya VIP. Kama viongozi wenyewe watakuwa wanakaa kule juu tu, wanakaa. Ila kila mtu ndani ya Yanga ikuja kuona wachezaji wa Yanga analipa 15,000. Hakuna cha VIP, hakuna nini. Yaani tuoneshe kama viwango vyetu ni juu. Yaani mzunguko wote inaishia kwenye 15,000 tu. Na siku nyingine tukiona kama ni hatari tunaweka 20,000. Si Yanga. Yanga hiyo baba. Wewe weka ile Rasta FC. Weka hapa 15,000 ama 10,000 watu waingie. Watu waingie, lakini Yanga ukiweka hata 30,000 mzunguko tunakuja. Na tena hapa center. Mwenge hii baba. Mwenge hii.
Town kabisa.
Town yenyewe hii. Na town njoo watoto wa Yanga, watoto wa mjini au vipi?
Nakubali.
Maliza na wana Yanga kwa burudani kidogo, pengine waendelee kuhamasika kwenye mechi nyingi sana za Yanga ambazo mtacheza hapa KMC.
Penalilia Yanga Afrika, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma yako. Uko nasikia ile? Uko nasikia kushoto kulia Yanga, kulia kushoto Yanga, Yanga, Yanga ya. Muye muone mwangalie, muje muone mwangalie. Sibalisema wakajidai Yanga hatatoka. Kila hatua tunanyakua zeti pointi 3. Aga aga aga.
Tukutane weekend mzee wangu.
Kila hatua muje muone mwangalie, muje muone mwangalie. Si walisema wakajidai Yanga hatatoka getoni. Kila hatua tunanyakua zetu pointi 3. Aga aga aga.
Bwana poa sana Jimmy.